Thumma yanbaghi lahu, kisha inampasa kwake an ya'khudha almala, aichukue mali wakati anatafuta riziki, kile atakachokipata katika mali akichukue, bisakhawati nafsi, kwa ukarimu wa nafsi, yani iwe lengo lake na makusudio yake yawe yameambatana na ukarimu, awe na dhana nzuri katika matumizi ya mali ile. Liyubarika lahu fihi, ili Allah tabaraka wa taala amtilie baraka katika mali ile. Wala yaakhudhhu biishrafin, wala asichukue ile mali kwa kutaka utukufu, awe yeye ndiyo tajiri wao, ndiyo mbora wao kuliko wote. Wa hal'in, na ubakhili, yani akataka awe ni katika watu matajiri wakubwa, lakini vile vile akaekadhana na manuizi kuwa hata akipata yeye hamsaidii mtu. Bali yakunu almalu indahu bimanzilati khalai, lakini mali inatakiwa iwe kwake bimanzilati khalai, sawa na chooni, yani sawa na kwenda chooni. Alladhi yahtaju ilayhi min ghairi an yakuna lahu fi alqalbi makan, chooni mtu anataka kwenda. Alladhi khala, chooni ni sehemu ambayo yahtaju ilayhi, mtu anaihitajia, min ghairi an yakuna lahu fi alqalbi makana, lakini haina nafasi katika moyo. Kule chooni hakuna nafasi, si kwamba labda mtu halali hanywi anafikiria kwenda chooni, hapana. Yani ile kwenda chooni si jambo mtu ambalo analipenda, anakwenda kwa kuwa hakuna haja. Kwa hiyo anasema mali inatakiwa iwe hivyo, yani wewe unaichukua katika ule wakati ambao hakuna budi. Mimi hakuna budi, lazima hapa nipate fedha, nafanya kazi kwa sababu hiyo. Si kwamba nina bilioni na mamilioni, lakini bado akili yangu yote nimeiweka katika mali. Haiwi hivyo. Kwa anasema bali yakunu almalu indahu, iwe mali kwake bi manzilati alkhalai, iwe na nafasi kama kwenda chooni, alladhi, kwenda chooni ambako yahtaju ilaihi, anakuhitajia, min ghairi an yakuna lahu fi alqalbi makana, anakuhitajia lakini hakuna nafasi katika moyo wake. Wasayu fihi idha saa ka islahi alkhala, wasayu fihi idha saa, na pale anapoiendea ile mali, anapoikimbilia ile mali, idha saa, anapoiendea, ka islahi alkhala, basi hiyo ni kama kukitengeneza tu kile choo, yani kutengeneza tu kwamba mimi nikiwa na shida basi nikute alau mahala pa kukidhi haja yangu, si kwamba akili yake yote aiweke kule. Yani tafuta fedha, tafuta mali, lakini kutafuta mali kwako iwe kana kwamba watengeneza choo, ukipata shida upate alau pa kustirika. Utengeneza nyumba hapa imeshastirika na watoto, si kwamba watakaokuta uwe wa dhahabu. Kwa hiyo wewe watafuta mali maisha yako yote wayamaliza ili ukuta wako uwe wa dhahabu. Hivi sivyo inavyotafutwa mali. Wa fil hadithi almarfu'i alladhi rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu, katika hadithi ambayo amesimulia Imam at-Tirmidhi asema, man asbaha wa dunya akbaru hammihi, yoyote ambaye ataamka asubuhi, wa dunia na dunia, akbaru hammihi, ndiyo mfadhaiko wake mkubwa. Yani mtu anaamka akili yake yote ipo kwenye dunia. Shattata Allahu alayhi shamlahu, Allah ataliparaganya jambo lake. Tumeelewana vizuri? Ile mipango yake yote kaacha kuhudhuria katika durusu za kielimu, kaacha kukaa akapata istifada za kielimu, kaacha kuisoma dini yake, maisha yake kayaweka katika kusoma, akamaliza degree, diploma na kila kitu akamaliza. Siku anakuja anataka ajira, vyeti mara vimeungua. Basi siwezi ulinasihiwa toka mapema, soma dini, ukatoa jeuri, dini haikunufaishi, huwezi kutajirika. Wangapi wamesoma dini? Maneno mengi. Allah tabaraka wa taala kushamaliza kusoma, basi anakuzuilia kitu kidogo, huna cheti, muda umeutumia. Shatata Allahu alayhi shamlahu, Allah jambo lile alilolikusanya, kwa sababu shamlahu ni kitu ambacho kwamba mtu kakikusanya, Allah tabaraka wa taala anakiparaganya paraganya. Wafarraqa alayhi dhai'atahu, na kile ambacho kwamba yeye anakitafuta Allah anakifarikisha, unakuwa hukipati. Utakwenda hapa utaambiwa bado credit moja tu tungekuajiri, lakini degree yako kidogo GPA yake si nzuri, kwa hiyo ungelipata maksi fulani sisi tungelikuajiri. Ukenda huku unaambiwa hivi, kwa hiyo unazunguruka tu, kwa sababu Allah hakutaka wewe kutokana na kudharau kwako jambo lililokuwa na maslahi na maisha yako. Kwa hiyo Allah analifarikisha lile jambo unalolitafuta, unakuwa hulipati.
Walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, hawezi mtu kuipata dunia ila kile alichoandikiwa. Mahma kana wa kaifa ma kana, vyote itakavyokuwa, huwezi kuipata dunia. Utabakia kulalamika, laiti ngalisoma ngalikuwa kiongozi, ngalisoma ngalikuwa hivi. Hauwezi kuwa, kwa sababu dunia wewe si ushaandikiwa toka katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza habari ya mtu toka katika tumbo la mama yake, anaandikiwa kila kitu katika yale ambayo atayapata katika riziki yake. Thumma yu'maru, kisha panaamrishwa malaika. Malaika kazi atakayoifanya basi maana yake ni kuandika riziki ambayo ataipata huyu mtu. Anaamrishwa malaika bi arba'i kalimatin, aandike mambo manne: bikatbi rizqihi, huyu mtu riziki yake itakuwaje, wa ajalihi, atakufa lini, wa shaqin am sa'id, na atakuwa ni katika watu wenye hali nzuri akhira au atakuwa na hali mbaya. Ni mambo ambayo taban ameyazungumza Mtume kwa yanaandikwa toka mtu yupo katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo ukimwona mtu ni kiongozi, ujue toka katika tumbo la mama yake kaandikiwa huyo awe hivyo. Hata kama ni rafiki yako, wewe una akili, umesoma kuliko yeye, lakini huyo ameshaandikiwa awe hivyo. Na ndio maana akasema wala yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, hawezi kuipata dunia ila kile ambacho kwamba kimeandikwa toka katika tumbo la mama yake, na kabla ya hapo kimeandikwa fil lawhil mahfudh kwa huyu mtu atapata hiki. Waman asbaha wal akhiratu akbaru hammihi, atakayeamka na kafadhaika juu ya kuitafuta akhira, jamaa Allahu alayhi shamlahu, Allah atamkusanyia jambo lake. Wajaala ghinahu fi qalbi, Allah atampa ghina, kutosheka katika moyo, yani kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala atamruzuku kitamtosha. Wa atatu dunya wa hiya raghima, dunia itamfuata hali ya kuwa dunia yenyewe ni dhalili, yani ile dunia itamfuata hali ya kuwa dunia ni dhalili. Sasa hivi kuna maprofesa wakubwa sana, madaktari wakubwa wanakufa, halafu hata nyumba ya sita hajui kuwa huyu mtu kashakufa. Sisi tunasoma wafayati, kuna vitabu vimeandikwa vinaitwa wafayati, ni vitabu vinaelezea tu nyakati za kufa ahlul ilm, yani maisha ya mtu mwenye elimu. Tujalie kwa mfano kama hapa kwetu Sheikh Nasr Allah amraham, sidhani kama kwenye historia kuna ilitokezea mmoja katika madaktari wakubwa kazikwa na idadi kubwa ya watu kama alivyozikwa Sheikh Nasr, wala tajiri yoyote yule, lakini yeye kazikwa shekhe na watu waliokuwa madaktari, matajiri, wasomi wakatoka, kwa sababu sisi tunamdhania kheri kutokana na juhudi yake na kile alichokifanya. Umma umekusanyika kumzika yeye, lakini kuna watu ni maprofesa, watu wakubwa, lakini hawazikwi, na wakizikwa na idadi kubwa ya watu wanamzika yule mtu kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine kwa kuwa ni tajiri, kwenda mazikoni tu analipwa, anakwenda kwa sababu ya kufanya nini? Sababu analipwa. Kwa hiyo sasa yule mtu ambaye atamka aliyekuwa dunia ndiyo pupa yake iko pale, jamaa Allahu alayhi shamlahu, Allah atamkusanyia jambo lake, wajaala ghinahu fi qalbihi, na ile ghinahu utajiri Allah ataweka katika moyo wake, wa atatu adunia, na dunia itamjia yeye, wa hiya raghima, hali ya kuwa dunia ni dhalili. Nadhani inshallah tuadhini kisha tutaendelea. Kwa hiyo tunaendelea. Hii ni miongozo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anayoitoa kuhusiana na jambo zima la kutafuta riziki. Ndiyo tunaendelea nayo. Waqala ba'dhu salafi, wakasema baadhi ya ahlul ilmi min as-salaf, anta muhtajun ila dunya, wewe unahitaji dunia, wa anta ila nasibika min al-akhirati ahwaju, lakini wewe kile unachokihitaji nasibik, kitu nasib maana yake ni legawio lako, wa anta, na wewe anasema ila nasibika min al-akhirah, kupata gawio lako la akhira, ahwaju, basi ni jambo unalolihitaji zaidi. Fa in bada'ata binasibika min al-akhirati murra ala nasibika min ad-dunya, ukianza kutafuta jambo lako lile la akhira, basi maana yake litakupitisha katika jambo lako la dunia. Yani ukitafuta akhira bila shaka utapita katika dunia. Fantadhimhu intidaman. Qala Allah ta'ala, Allah asema wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, Sijaumba mimi majini na wanadamu ila waniabudu mimi. Ma uridu minhum, sitaki mimi kutoka kwao, min rizqin, chochote katika riziki, labda ati waniruzuku. Wama uridu an yut'imun, wala mimi sitaki wanipe chakula. Inna Allah, hakika ya Allah tabaraka wa taala, huwa razzaqu dhul quwwati matin. Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe ni ar-razzaq, mwenye kuruzuku mno, dhul quwwati matin. Tena Allah subhanahu wa taala yeye ni mwenye nguvu sana. Fa amma ta'yinu maksabin ala maksabin min sana'atin au tijaratin au binayatin. Fa amma ta'yinu, ama mimi kuelezea katika sura ya kuchagua kitu maalum, maksabin katika chumo, ala maksabin, nikafadhilisha kuwa hili ni bora kuliko jingine, min sanaatin, katika yale yanayotengenezwa, labda ufundi au tijara au biashara au binaya au yale mambo ya kujenga au haratha au kulima, kufanya kazi kiwandani, biashara, kuwa fundi mjenzi au kilimo au ghairi dhalika, mfano wake. Fahadha yakhtalifu biikhtilafi nnas, haya yanatofautiana kulingana na watu. Siwezi kukuelezea kipi katika haya ni bora, kufanya kazi kiwandani au uwe mfanya biashara, uwe fundi mjenzi au yani mwenye kujishughulisha na mambo ya kilimo au ghairi dhalika au jambo jingine katika kazi. Fahadha yakhtalifu biikhtilafi nnas, hii yatofautiana na watu, yani zile muyuli, yale matakwa yao. Wala a'lamu fi dhalika shay'an amma, mimi sijui labda kuna hadithi iliyokuja kuelezea kwa chumo gani ni bora, kwamba kitu gani ni bora. Lakin idhan ani an lilinsan jiha, lakin idhan anna lilinsan jihatan falyastakhir, lakin idha anna lilinsani jiha, ikiwa mtu atakuwa anahitaji kufanya jambo fulani, atapata mwelekeo katika jambo fulani, falyastakhir Allah ta'ala, amwombe Allah tabaraka wa ta'ala amchagulie katika fiha, katika hilo jambo, al-istikharata almutalaqata an muallimi alkhair sallallahu alayhi wasallam, asali sala ya istikhara kumwomba Allah amchagulie. Kasema falyastakhir Allah ta'ala, amtake Allah tabaraka wa ta'ala amchagulie fiha, katika jambo hilo, al-istikharata, sala ambayo ya kumwomba Allah, almutalaqata, iliyochukuliwa, an muallimi alkhairi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa yule ambaye anawafundisha watu khairi, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna fiha min albarakati, kwa sababu ndani yake kuna baraka, ma la yuhatu bi, ambayo haiwezi kudhibitiwa. Tumeelewana vizuri? Ma la yuhatu bi, ambayo haiwezi kudhibitiwa. Katika istikhara, ukishasali kisha ukataka jambo, ndani yake kuna baraka ambayo hakuna mtu anaweza kuidhibiti. Asema thumma ma tayassara lahu, kisha kile ambacho kitakuwa ni wepesi kwake, fala yatakallafu ghairahu. Madamu umesali istikhara, uwepesi wako wewe uwe fundi wa kujenga, lakini una vyeti umesomea, lakini kasali istikhara, kila ukiangalia wapigiwa simu, kuna nyumba, kuna foundation, kuna hivi, mimi nina vyeti, mbona nikiomba kazi sipati? Hukuli kupata uwepesi, fanya hivi. Fala yatakallafu ghairahu, sikalifishe katika jambo jingine, ila an yakuna minhu karahatun shar'iyya, ila katika jambo lile ambalo unataka kulifanya kuwe kuna karaha, kuna mambo ambayo karaha ahlul ilmu wanaitumia kwa maana mbili, ima iwe karaha bi maana haram au karaha kitu ambacho kwamba hakipendezi. Ndani yake kuna mambo ambayo hayatakupa wewe utulivu kuyafanya ya kisheria. Wa amma ma ta'tamidu alayhi min alkutubi fi alulum, ama kile ambacho kwamba unapaswa kukitegemea katika vitabu, kwa sababu alisema huyu Abul Qasim al-Maghribi kwa Ibn Taymiyyah atamuelekeza kitabu cha kusoma, ama kile ambacho kwamba unaweza kukitegemea katika vitabu, anamwambia wa amma ma ta'tamidu alayhi min alkutubi fil ulumi, ama kile ambacho kwamba unaweza kukitegemea katika vitabu vya kielimu, fahadha babun wasi'un, huu ni mlango mpana, wa huwa aidan, na vile vile yakhtalifu biikhtilafi nash'i al-insani fil bilad, hii inatofautiana kwa mujibu wa kukuwa mtu katika mji. Umekuwa mji wa watu wenye ilmu au umekuwa tu katika mji wa kawaida? Wewe umekuwa katika mji gani?
Faqad yatayassaru lahu fi ba'd albilad min alilm, katika baadhi ya miji kuna ilmu zinakuwa ni nyepesi, watu husoma lugha ya Kiarabu vizuri, kama katika miji ya magharibi, Senegali, Somali, ukikutana na vijana wake wanajua lugha ya Kiarabu sana sana yani. Kwa hiyo anasema baadhi ya wakati katika baadhi ya miji kuna ilmu huwa ni nyepesi, au min tariqihi, au njia kuifikia ile elimu ni nyepesi. Wa madhhabihi fihi ma la yatayassaru lahu fi baladin akhar, ima madhhab bimaana makan au madhhab bimaana waqt au madhhab bimaana tariq. Wa madhhabihi, na kuiendea elimu, au madhhabihi, madhhab katika madhahib za kifiqhi, ikawa mtu akapata uwepesi ma la yatayassaru lahu fi baladin akhar, uwepesi ambao hawezi kupata katika mji mwingine, katika upande wa kuchukua ilmu, katika upande wa njia ya kuifikia ilmu, bali katika upande wa madhhab. Kwenda katika miji yake watu wanasomeshana Malikia kama Sudani na sehemu nyingine za Maghrib, au wanasomeshana Shafiia kama miji yetu hii ya Afrika Mashariki, au Hanabila kama miji mingine, nadhani Saudia na sehemu nyingine. Ikawa kuna uwepesi wa kupata ilmu katika elimu zile unazozitaka katika upande huo. Lakin jima'ul khairi an yasta'ina billah, lakini jambo ambalo ndani yake kuna khairi nyingi, mtu amtegemee Allah subhanahu mtukufu fi talaqi alilmi, katika kuichukua elimu almawruthi ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ambayo inarithiwa kutoka kwa mtume. Fa innahu huwa alladhi yustahaqu an yusamma ilman, ile elimu ambayo inatoka kwa mtume, imerithiwa kutoka kwa mtume, hii anatakiwa amtegemee Allah aichukue, kwa sababu hiyo ndiyo elimu. Wama siwahu, na ambayo haijarithiwa kutoka kwa mtume, ima an yakuna ilman, ima iwe elimu, fala yakunu nafi'a, haiwi ina manufaa. Ukitazama baadhi ya ahli ilmi wameelezea katika upande huu, ilmu ni ile ambayo ni kitabu na sunna, au ile ambayo inahudumia kitabu na sunna. Ukiambiwa ilmu yenye manufaa, ima iwe ni Qur'ani na sunna, au elimu ambazo zinahudumia Qur'ani na sunna, yani usome lugha kwa ajili ya kufahamu Qur'ani na sunna. Ama ukisoma lugha ya Kiarabu uweze kuzungumza tu sana kusoma lugha ya Kiingereza. Baadhi ya wakati wakuta kule kuna shekhe bwana mkubwa, mashallah, anajua Kiarabu sana. Haya, katika hadithi au Qur'ani ajua nini? Katika fiqh hajui kitu, lakini ajua Kiarabu, ni shekhe. Mtu huyu shekhe kwa kujua Kiarabu, ajue ilmu ambazo ni kitabu na sunna, halafu lugha ya Kiarabu aitumie kwa ajili ya kufahamu kitabu na sunna, huyu anaweza kuwa shekhe. Lakini kwamba ajua Kiarabu, ukimpa kitabu anaweza kusoma, lakini hana historia ya kukaa akasoma elimu ya kisheria, hawezi kuwa shekhe.